الحمد لله تقدست عن الأشباه ذاته ودلت على وجوده آياته ومخلوقاته. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه واستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. تعاليت رب الناس عن قول من دعا سواك إلها أنت أعلى وأمجد. لك الخلق والنعماء والأمر كله، فإياك نستهدي وإياك نعبد. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. Atukuke Mola ulimwengu na msifu na mtukuza Allah. Mwenyezi Mungu hafanani na yoyote katika ulimwengu. Alivyoviumba vinautambulisha uwezo wake na nguvu zake. Na msifu na tubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Imani moja, Mwenyezi Mungu hana mshirika. Mwenyezi Mungu ni mmoja, aliumba, neema zote zinatoka kwake. Wewe pekee Allah tutakuomba msaada na wewe pekee tutakuabudu. Muhammad ibn Abdullah ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala, pia ni mja wake. Amani na salama ziminikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku Mwenyezi Mungu atomwaibisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajallul ataya. Ndugu zangu waja wa Allah, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah. Kumcha na kumwogopa Allah ndio usia bora, kadhalika zawadi bora aliotupa Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tuliohusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyie Waislamu, na kuhusieni mimi Mola wenu kuniokopa. Amesema hivyo Rabbul Izzati wal Jalal. Ibadallah, ndugu zangu waumini, la yakhfa ala sharifi ilmikum, hakuna hata Muislamu mmoja hafahamu siku ambazo anazoziishi ni siku nzito, siku mtu anaweza akaamka Muislamu na akafa kafiri. Na haya yalitabiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume wa khitabu li ummati wa khitabu lahu wa li ummati. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume kadhalika akikuelekezeni nyie Waislamu, alimwambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabiha. Muhammadi, nimekuweka katika sheria unalazimika kuifuata. Kisha akamwambia wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, usithubutu kufuata mapenzi na matakwa ya wale ambao hawana ujuzi. Alimwambia hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi akawambia, alikuwa na mlenga kwenye hukumu za mirathi, usithubutu kwa sababu wako wengi ambao wataingiza fikra zao, wako wengi ambao wataingiza rai zao, wako wengi ambao wana matatizo mengi, labda wanataka tu pawe mabadiliko, wana misiba na majanga, watataka pawe mabadiliko katika hii sheria. Sasa nakusihi mtume wangu, ja'alnaka ala sharia, nimekuweka katika sheria, fattabiha, unalazimika kuifuata. Hii ni amri. Kisha anamwambia uwe makini, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, usithubutu kufuata nyayo za wale ambao sio wajuzi, usifati hilo, wefuata sheria niliyokupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa sheria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa mtume alitumwa kwa watu ambao walikuwa hawana sheria, bali ni rai na fikra ambazo zilikuwa zinawatawala. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama siku ya Jumatatu alipata utume, kisha akautangaza Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Faminhum man aman, kuna watu ambao walimwamini mtume, wa minhum man kadhab, na kuna watu ambao walikataa kabisa, huyu sio mtume. Na hivyo alikwenda nao Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Wa kabla nubuwatihi, kabla ya utume wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, sheria ya mirathi ilikuwepo. Fahum kanu yuwarithuna rijala duna nisa, walikuwa wanarithisha wanamume, wanawake hawana kitu.
Mwenyezi Mungu akawatukuza kuwapa nasibe, akawapa fungo katika mirathi. Ibadallah, alikuwa yule ambaye anagawa mirathi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Amiru ibn Darbi al-Udwani, mtafuteni katika kitabu Sahihi al-Bukhari, ametajwa naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ni kweli walikuwa makafiri, ni kweli walikuwa washirikina, ni kweli walikuwa na mengi, lakini walikuwa na mirathi, japo mirathi yao haikusapotiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa Amir ibn Darbi al-Udwani, walimchagua, fahum kanu ya'maduna ilayhi fi jahiliyatihim, walikuwa wanamwelekea Amir katika ujinga wao, wakiwa wanataka kugawa mirathi, anawagawia mirathi zao, lakini wanawake wanatoka swifran, wanatoka hawana lolote. Hivyo ndivyo ulikuwa utaratibu. Wakamwona kuwa anafaa, mufti lahum, akawa ndio mufti. Mtume bado hajapata utume. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi bidayati nubuwatihi, mwanzo wa utume wake. Mwenyezi Mungu akataka alibadili jambo, ana watu wanamkubali, lakini kubadili tu baina la ashiyati wa duhaha ni kitu ambacho kitasumbua. Mwenyezi Mungu akajalia papatikane mtoto wa Kiarabu, lahu alatu dhakari wal untha, ana sehemu mbili ya kike na ya kiume, sehemu mbili ya kike na ya kiume. Wakamwendea Waarabu, wanambeba mtoto, nuridu an nuwarithahu, tunataka arisi, lakini hatujui tutamrithisha mwanamke au tutamrithisha mwanamume, kwa sababu hivi sasa na sehemu za siri mbili. Unafanyaje Amir ibn Darbi al-Udwani? Utafanyaje? Amir akakaa yuko anapekua vitabu vyake, akajisaidiza kwenye vitabu vya vile ambavyo vilikuwepo Mayahudi walikuwa wakivitegemea, walikuwa wanaona kuwa ndo reference, akajisaidiza, hakupata chochote. Leo imefika siku ya 40, mchunga mbuzi Sukhaila, katika majina mazuri ya kike, akaingia kwa Amir akamwambia, laqad akala dhuyufu ghanamaka walam yabqa illa al-yasir, wageni ambao tumewaweka wameteketeza mbuzi, hazikubaki isipokuwa chache mno, zimebaki chache. Kila siku tunachinja mbuzi mmoja, leo ni siku ya 40, zimeliwa mbuzi 40, tunafanyaje Amir? Amir akamwambia, nenda idhhabi lirai lghanam, nenda ukachinje mbuzi, nenda ukachinje mbuzi, nenda ukachunge mbuzi. Hivyo ndivyo alimjibu Amir ibn Darbi al-Udwani, anamjibu Sukhaila. Waislamu, Sukhaila akamtazama akamwambia, tatizo sio hilo, tatizo natetea kibarua, mbuzi zikiisha kibarua kinaisha, na kukumbusha bosi wangu. Akamwambia, malaki walaha, wewe una nini? Wewe nenda tu ukachunge mbuzi. Akamwambia, sijakuzoea na majibu yako hayo, mbona majibu makavu, sijakuzoea bosi wangu. Akamwambia Sukhaila, na kuhakikishia, ma nazalat bi mithlu hadhihi nazila, toka nizaliwe mimi sijapata matatizo kama haya. Kuulizwa swali linanifanya ashibu kabla almashib, linanifanya mimi nipatwe na utu uzima kabla ya mimi kuwa mtu mzima. Kwa hiyo nashindwa kuelewa. Akamwambia ni swali lipi? Akamwambia swali lenyewe ni huyu mtoto ambaye amekuja. Unafahamu vyema ya kuwa ulikuwa utaratibu, mimi nawarisisha watoto wanamume, wanawake hawana nafasi, na ndio utaratibu na serikali yetu inatembelea huyo mtazamo nilioweka. Lakini leo amekuja mtoto ana sehemu za siri mbili, sijui nifanyeje. Sukhaila akamtazama bosi akamwambia, aina anta ya Amir, atbih alhukma almabal, we Amir uko wapi? Wamsubiri mtoto wakati atakwenda haja ndogo, umsubiri. In kana yabulu min alati dhakar, ikiwa atakwenda sehemu ya siri haja ndogo itatoka nafasi ya mwanamume, huyo ni mwanamume. Ikiwa itatoka nafasi ya mwanamke, huyo ni mwanamke. Akamtazama Sukhaila, bosi anamtazama mfanyakazi wake mwajiriwa, akamwambia laqad farashtihi anni ya Sukhaila, umenitatulia tatizo kubwa Sukhaila, hili ni tatizo kubwa, sikuwa nafikiria mtu kama wewe anaweza akalitatua. Waislamu watukufu, qala al-Imam al-Auza'i rahmatullahi alayhi, Imam al-Auza'i katika Siyaru Alami Nubala juzu la pili, akawaelekea Waislamu akawaambia, hadha mushriku, huyu Amir alikuwa mshirikina, si Muislamu. Amekaa kimya siku 40, alishindwa hata kuambia uongo, lakini amekaa anashindwa kuwapa majibu siku 40. Fakaifa bika ya muslimu, vipi kwako we Muislamu uzungumze kile ambacho huna ujuzi nacho?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mwenyezi Mungu anazungumza, usithubutu kuzungumza kile ambacho huna ujuzi nacho. Atakuuliza Allah, masikio atayauliza, na pia hata fuad, zile akili zimo ndani ya nafsi yako, atakuuliza Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia ulimi wako atauliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuingilia kazi ambazo si zako. Hizi ni kazi za watu fulani, ni kazi za waliosoma dini, ndio watatoa fatwa isikike, ndio warathatul anbiya. Thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha. Muhammadi, nimekuwekea sheria, utalazimika kuifuata. Wal amru lilwujubi inda al-usuliyina illa idha sarafahu sarif. Amri ikitoka kwa Mwenyezi Mungu ni wajibu kwa watu wa usul, labda ije imebadilishwa na amri nyingine kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya tokeo la Amir kuwa amepata ufumbuzi fulani, Mwenyezi Mungu akatoa amri yake sasa isikike, watu waiamini, watu waikubali, watu waipende, watu wafe nayo. Akawaambia Mwenyezi Mungu, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu adhil unthayaini. Anaamrisha ya'murukumullah, anaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtoto wa kike atapata kimoja, mtoto wa kiume ni viwili. Akaigawa mirathi yote katika karatasi mbili, kwa anazungumza kila mtu ana namba, kila mtu ana namba. Ukizaliwa utakuwa na namba yako katika mirathi. Hakuna mtu alikuja duniani hana namba. Mtoto akiwa mwanamume akikutana na familia, yeye mtoto anarisi vyenye kubaki mwanamume. Akikutana na dada yake, dada atapata kimoja, mtoto atapata viwili mwanamume. Mtoto mwanamume akikutana na baba yako, ikiwa wewe ndio umefariki, ufahamu ya kuwa baba yako atapata kipande cha sita NCZM. Mtoto mwanamume akikutana na mama yako uliompenda sana, mtoto wako mwanamume akikutana na mama ambaye ndiye mama kabisa, ufahamu ya kuwa atapata NCZM. Mtoto mwanamume akikutana na mama yake alomzaa, wewe ndiyo baba yake, mama yake ndiyo mke wako, mama yake atapata robo, atapata robo mali, atapata thumuni mal, atapata thumuni NWTM. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anakwenda anagawa. Alivyomaliza kugawa Mungu, unasemaje kwa watu ambao watakaidi? Akasema waman yasillaha wa rasulahu, nasema mimi atakayemuasi Allah na mtume wake, nudkhiluhu naran khalidan fiha, nitamuingiza motoni atakaa milele. Walahu adhabun alim, na ana adhabu yumizayo. Mtume vipi? Akawambia alhiqul faraidha bi ahliha, wapeni mirathi wenye nayo. Fama baqiya fali aula rajulin dhakar, kitakachobaki ni cha mtoto mwanamume, ni cha mwanamume ambaye atakuwa ni katika asaba. Hivyo ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alizungumza, Rasulul Umma wa sayyidu thaqalaini. Rasulullah akaweka sababu za kurisi, ni lazima ziweko, haziko we huna haki hata kama utakuwa katika familia. Akaweka sababu lirthi, akaweka Mtume Muhammad kinasaba, ni lazima pawe damu. Huwezi ukanirisi na wewe sio damu yangu na mimi sio damu yako, hakuna hiyo nafasi. Mtoto atamrisi baba, kaka atamrisi mdogo wake, wewe utamrisi dada yako, bishurut, kwa sharti ambazo zinazungumzwa punde tu. Ni lazima pawe kinasaba, hata kama mtapendana mshibane, ni lazima kuweko kinasaba, ni lazima awe damu yako, ni lazima awe mtu katika familia ya ukaribu. Hivyo ndivyo wanachuoni wakazungumza, kinasaba kina aina tatu. Kuna kile kinasaba ni usul, ubabani, hawa ni ndugu zako hawa, ubabani, baba, babu na kuendelea, baba mdogo na baba mkubwa. Kinasaba alfuru, watoto ndio watoto zako na watoto watoto zako wanamume, watoto watoto wanawake hawana nafasi katika mirathi. Banuna banu abnaina wa banatina wa banuhunna rijali alajanibu, watoto wetu ni watoto wa kiume, watoto ambao ni wako damu yako, ni watoto watoto wanamume, watoto wa binti zako ni ajanibu, ni wageni katika familia, hao hawarithi, labda tu patokee dhawil arham, familia yote wewe imeondoka, kisha wapatikane wao tu. Ndugu zangu waumini, kinasaba kikaja hawashi, mbawa ndio kaka zako na dada zako, hizi ni mbawa.
Hazina nguvu sana kama patakuwa pamepatikana watoto na baba, kwa sababu hawa watu wanaziwia hao. Ndugu zangu waumini, hiyo ndiyo mirathi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaongeza la pili, ni lazima ndoa, ni lazima kuoa. Wale ambao mmebunda, mmejificha, mmekita katika uzinifu, hakuna nafasi na sheria haibadiliki. Mungu kisha sema oaneni, na akawekea nafasi nzuri sana, oaneni, oa wa kwanza, wa pili, na ukiongeza watatu, ukiongeza wanne, ni sheria. Nini anataka Allah? Watoto wasikosi kinasaba, ibadallah. Tazawaj ithnataini tanalu izza fa inna al-izzata baina zawjataini wa in thalathta kunta biha saidan wa in rabbata nilta jannataini. Oa wa kwanza umekaa umeshindwa, ongeza wa pili, ongeza watatu, ongeza wanne. Hiyo ni sheria aliyokuja nayo Rasulullah. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Wane wamekamilika. Allah anataka watoto wapate kinasaba ili wapate kurithi. Ndoa ni lazima, akiolewa mwanamke atarithi na akizaa mwanamke atarithi. Ukithubutu kwenda pembeni, ufahamu umeubeba mzigo Abdallah. Na hili ndo tatizo la ulimwengu, wazinifu wamekuwa wengi, na wote ukiwauliza wote wanajibu ma ahadun salima min hadha al-amru, hakuna mtu yoyote amesalimika katika hili jambo, watu wote ni wazinifu. Bashirizani bilfaqri walau ba'da hin wa in kana alhadithu tukulima fi, waambie wazinifu umaskini utawakumba tu hata kama muda utarepa. Hakuna nafasi za uzinifu, zinaleta shida, zina inaleta shida. Ibadallah, acheni kuzana nje, kunaleta shida, kuna wasumbua maamuma, kuna sumbua mashehe, kuna sumbua viongozi wenu. Sababu ya zina, zina haitokusumbua wewe, inaweza ikamsumbua shekhe. Jamani, harisi unamlazimisha harisi, jamani huyu hayumo, unataka awemo. Isiyo sheria yako Abdallah. Thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabiha, nimekuwekea sheria Muhammadi, fuata sheria. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, usifati sheria ya wale ambao hatujui wametoka wapi, hatujui wamesoma wapi, hatujui wana lengo lipi. Tatizo tu labda wao wanaishi kiwango, tatizo tu labda wao wana amri zingine, ndo tatizo hilo. Lakini ya Mungu imesema yeye atapita wapi na ilhali ana tatizo kama hilo? Yeye atapita wapi na ilhali mubtala anaweza kuwa alishaingia katika hilo janga? Yeye atapita wapi? Labda man haulahu, familia inaweza kuwa na hilo janga. Ni lazima kubadili, analazimika kubadili andiko. Andiko ni lazima mzaane ndani ya ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka alwala. Ukimwacha mtumwa kuwa huru ni sababu ya kumrisi, ukimwacha kuwa huru. Hizi ni sababu tatu, hazitaondoka mpaka kiyama, hazitabadilika mpaka kiyama. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, nimekamilisha dini yenu, nimekamilisha dini yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alyawma akmaltu lakum, Mwenyezi Mungu anasema nimekamilisha mimi sheria yote ipo, nimeshaikamilisha, na kadhalika neema nimezikamilisha, kisha nimeridhia Uislamu kuwa dini yenu. Ukiingiza fikra na mtazamo, una kitu unalenga na sheria haitobadilika. Mwenyezi Mungu akaweka sharti, ni lazima kuweko sharti. Sababu zinawezekana, lakini sharti ziwepo. Ni lazima atakayerisi awe yuko hai, atakayerisisha awe amekufa. Huwezi ukamrisi baba yako na ilhali wewe ulikufa kabla ya baba yako. Watoto ambao mnadai mali za baba huku babuni, huku unakuja kudai baba alizaliwa hapa, mbona mnagawa mimi hamnipi? Baba yako labda alikufa kabla ya baba yake yeye ambaye ndiyo babu yako. Huna haki, huna haki, sharti hazitimii. Hata kama wewe ni mwanafamilia, huna haki. Ukifa mbele, yoyote ambaye anafahamu mzazi wake alikufa kabla ya babu, kabla ya baba yake yeye mzazi, afahamu ya kuwa hana haki. Hiyo ni sheria aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Tahaququ hayat alwarith, ni lazima muhakikishe uhai wa yule mwenye kurisi. Alikufa babu yako, Kisha baba yako akamfata babu yako kufa, basi hapo atarisi, kwa sababu baba alikufa baada ya babu yako. Hiyo inawezekana akarisi. Na hivyo ni lazima papatikane vitu ambavyo vitakavyorisiwa. Hivi vitu viwe halalan tayyiba, viwe halali. Baba amekufa ameacha pombe, hazina nafasi. Baba ameacha anguruwe, hazina nafasi. Baba ameacha droge, hazina nafasi. Ni lazima vile ambavyo vitakuja kurisiwa viwe ni halali. Waislamu watukufu, ni lazima paweko mawaniul irthi. Ni lazima tutazame, je, hivi ambavyo vinamzuia mtu kurithi vinaweza kuwa haviko kwa huyu mwenye kurithi? Ni lazima, hakuna ujanja, hii ni sheria. Ni lazima tumtazame mwanandoa. Hawa wanandoa wawili ni dini moja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikwenda Makka tarehe 20 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Thumma duribat bihi alkhayma, akawekewa hema pale Maka. Alivyowekewa hema Maka, akamwambia ya Rasulullah, atanzilu daraka ghadan, utakwenda kwenu kesho? Akamwambia hapana, kwetu hakuna tena. Ule ambaye alichukua vyetu alishaviuza, na hata vingelikuwa hai basi mimi nisingemrisi, kwa sababu la yarithu almuslimu alkafir wala alkafiru almuslim, kafiri hawezi akamrisi muislamu na muislamu hawezi akamrisi kafiri. Hii ni hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, yoyote atakayeoa inajuzu kumwoa nasraniyan katika sheria au kitabian, inajuzu kumwoa Myahudi au Mnaswara, lakini fahamu katika mirathi hayumo, hata kama sababu zimemuingiza, lakini kuna kitu kimeziwia asirisi kwa sababu mmetofautiana dini. Hili liwe makini, mkitofautiana dini hakuna mirathi. Ndugu zangu waumini, ukimuua binadamu ufahamu ya kwamba huna haki ya kumrisi, na wewe na yeye hana haki ya kukurisi. Ukimuua baba yako wewe huna haki ya kumrisi baba, na hata yeye akikuua hana haki ya kukurisi. Hiyo ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laisa liqatili mirath, hana muuaji hana mirathi. Hii ni sheria. Jambo la tatu, arriqu, esklave hawezi akamrisi bosi wake, bosi anaweza akamrisi esklave. Hii ni sheria pia aliyokuja nayo na ndio aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, linaloumiza kile ambacho kinasumbua ulimwengu, bado watu wakingali na dukuduku, bado watu wakingali na tatizo. Leo katika simu za kila Muislamu ni kuhamisha tu. Hawa watu walikuwepo, Mungu kawazungumza. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, msifuati matamanivu ya wale ambao hawajui lolote. Tatizo mirathi ni elimu, utakaa uisome, hakuna ujanja. Ni kweli inasumbua, ni kweli inasumbua, lakini ukiisoma ukielewa ni kitu chepesi. Hadithun ambayo ikhtalafa fihi ulama, wametofautiana wanachuoni. Minhum man sahah, kuna wale ambao walisahihisha, kuna wale ambao waliona kuwa sio sahihi. Taalamu alfaraidha waalimuha nas, someni mirathi na muwafunze watu, waambieni kwenye mimbari, wafahamisheni, kwa sababu ikipinda, ukipindisha umetoka katika dini, ukipindisha umeuaga Uislamu. Taalamu alfaraidha waalimuha nas, someni mirathi na muwafunze watu. Fa innahu nisfu ilmi, ndo nusu ya elimu hiyo. Wa innahu awwalu ilmin yunza min ummati, ndio elimu ya kwanza kabisa itaanza kuondoka katika umma wangu. Ndio leo imeanza kupotea, watu wameanza kuingiza fikra zao ndani ya hiyo elimu, eti mtoto wa zina anarithi. Zina haina nafasi, mtoto wa zina hawezi akamrisi. Alianza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kiama kitafika, hii hukumu haitobadilika. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuulize leo tufuate nani? Allah, Mbona vyombo wasailul ilami vinatuchanganya, simu zinatuchanganya, walimwengu wanatuchanganya, fulanun wa alan wanaleta vitu. Je, Allah tumfuate nani? Mwenyezi Mungu akawaambia Waislamu, fateni mambo mane, ukiyafata hutapotea. Akawaomba mfate Qur'ani, wattabi ma yuha ilaika min rabbika inna Allaha kana aliman hakima. Unalazimika kufuata Qur'ani, ndiyo wahi kutoka kwa Mungu. Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye hikma na mwenye elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtutaka tumfuate Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie kama wananipenda mimi Mola wao wakufuate wewe Muhammadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka tuwafuate maswahaba wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum, wale masahaba wa Maka na wale masahaba wa Madina, na kundi la tatu ambalo litafuata hayo makundi mawili, masahaba wa Maka na wa Madina, hao ndio mimi nawaridhia, hao ndio Waislamu, hao ndio wa kweli, hao ndio wamo ndani ya sheria. Mwenyezi Mungu akataka tufate salafu saleh, masalafi waliotangulia. Mwenyezi Mungu akazungumza, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Atakayekaa mkavu katika haya maneno ya Mtume, mafunzo ya Mtume, hakutaka kuyajali, akafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutampeleka huko anakokutaka, wa nuslihi jahannama, tutamfikisha katika jahannama, wa sa'at masira. Ni nafasi ndogo. Allah, mtoto wa zina ameharamishwa au bado? Allah atajibu leo, atajibu Allah, yumo ndani ya sheria au hayumo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kabla ya utume wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yalijitokeza mambo mengi. Wa fi bidayati nubuwatihi, mwanzo wa utume wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, walikuwa wakioana watu wa Maka, huyu anamuoa huyu kwa sheria ambazo waliokuwa nazo. Nikahu rahti ameitaja Ibn al-Qayyim katika Zadul Maad juzu la pili, ameitaja hiyo ndoa ipo. Nikahu rahti, mwanamke anaolewa na wanamume 9 au 7 au 5, akipatwa na ujauzito wanamchagulia mtoto, baba yako mnataka kufanana, ni huyu ndiyo baba yako. Wazee wa mjini wanaingilia kati, wewe ndiyo mwenye mtoto. Hii ndoa alikuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akakuta ndoa ya pili, nikahul istibda, ndoa ya mtu anajichagulia mtu ambaye atakayeanza naye usiku wake wa kwanza. Mwanamke anamtazama msanii, labda mwenye pesa, labda mwenye familia pana, kisha anamchukua yeye ndio ataanza naye usiku wake wa kwanza. Hii ndoa alikuta Mtume. Nikahu shighar, Mtume alikuta ndoa ya mtu hakuna mahari, unanipa dada yako nakupa dada yangu, ndoa imetimu. Hivyo Mtume Muhammad akaharamisha hizi ndoa zote. Kullu al-umuri al-jahiliyati tahta qadamaya hadhi illa al-amana fa innaha muaddatun baina al-barri wal-fajir. Ndoa zote na mambo yote yalitendeka, mimi sijapata utume, nazikana kuanzia leo, nimeziweka katika kikanyagio changu hichi, isipokuwa uaminifu ni tabia njema ambayo mlikuwa mkiifanya, hiyo itadumu mpaka kiyama kiendelee. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alikuja kuharamisha hizi ndoa. Ameshafika Madina miaka 13, huku wako wanakokotana wanaoana hizi ndoa. Waislamu watukufu, alipatikana mama anaitwa Sumaya bintu Lubaid kule Taifu, kilometre 180 kutoka Maka kwenda Taifu. Waislamu, huyu mama akaona leo madama Abu Sufiani amefika hapa, leo Abu Sufiani ameingia Taifu, wakana rajulan wasiman, ni mzuri, leo nitaanza na Abu Sufiani mume wangu na kuomba uniridhie. Mume akasema nataraji ufanye hivyo, nitakuwa na fahari mimi nikipata nasal, nikipata labda mbegu ya huyu jamaa. Abu Sufiani akawa ameishi usiku wake mzima na Sumaya bintu Lubaid. Waislamu watukufu, alivyorudi Maka hakujua kile ambacho khalafa, huku akaiona barua baada ya miezi 4 inamwelekea, inamnongoneza Abu Sufyan, laqad khallafta fi Taifa nasal, umeacha kule Taif kitu, ufahamu hilo. Abu Sufiani akakaa kimya mpaka inafikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaingia Maka. Alivyoingia Maka na huyu kijana kisha inuka, Ziyad ibn Abihi, mtoto wa Abu Sufiani kupitia nje ya ndoa. Ziyad ibn Abihi Akaingia Maka, akapata fursa ya kutoa maneno mazuri. Alizungumza maneno mazuri Ziyad, alizungumza maneno mazuri. Abu Sufyan anamtazama, hapa ndipo kumbukumbu inamjia, ni kweli huyu mtoto ni mimi. Inna hadha shiblu min dhaka al-asad, ni mimi. Zote harakati anazifanya najihisi kuwa ni mimi. Miaka imekwenda, Mtume ameondoka, Abu Bakri ameondoka, Umar ameondoka, Uthmani ameondoka, Ali ameondoka. Ala al-amru ila Muawiyata, akapata ufalme wa kwanza. Muawiya ndio mfalme wa kwanza. Aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akajibu ukhalifa utachukua miaka 30, thumma almulk, kisha patakuja ufalme. Akawa mfalme wa kwanza, mtoto wa Abu Sufyan ndani ya ndoa, amemzana Hindu. Alivyomzana Hindu, huyu sasa ndio amekuwa mfalme wa kwanza, kiongozi wa Waislamu. Lakini mfalme mbona hawamtaki Waislamu kidogo, hakuna msukumo. Akaona nifanye mazungumzo na ndugu yangu Ziyad ibn Abi Sufyan, ni khatibu, anajua kuzungumza, akitoa khutba za Ijumaa watamsikia. Akazungumza na ndugu yake, ndugu akagoma, mimi sitaki kwa kweli. Akamwambia, kumbuka, mimi nataka nikupe fikra ujue kuwa wewe na mimi ni damu moja, fanya hivyo Ziyad. Ziyad akamwambia hapana, mpaka Ziyad akaona ni kweli mimi sina baba, nifanyeje sasa? Acha niwe aniandikie kuwa baba yangu ni Abu Sufyan, ndio baba yake mfalme. Waislamu watukufu, akawa amemwandikia, lakini mbona maswahaba wamegoma? Maswahaba hawapo kabisa, mtoto wa zina harisi, na maswahaba ndio maswabihu duja, hakuna yeyote anasapoti. Ikaonekana Ziyadu aandike barua kwa Aisha, amwandikie, na Aisha akimjibu basi itakuwa ndiyo hoja na ni dalili mpaka siku ya Kiyama, mtoto wa zina atarisi. Akamwandikia barua min Ziyad ibn Abi Sufyan ila Aisha bintu Siddiq, kutoka kwa Ziyadi mtoto wa Abu Sufyan inaelekea kwa Aisha binti wa Abu Bakri Siddiq. Akaandika maneno yake kisha akaituma. Aisha alivyoisoma akaona mtego huyu, ananitega mimi, ndo na elimu, mimi ndo nimeachiwa nusu ya elimu. Akamjibu akisema min Aisha ummi almu'minin, kutoka kwa Aisha mama wa Waislamu inaelekea kwa mwanaye Ziyad. Amekimbia ili neno kuandika Ziyad ibn Abi Sufyan. Watu wote wakamuona ya kuwa Ziyad hivi sasa hakuna ujanja, mtoto wa nje ya ndoa harisi. Wakamwambia Ziyad, lakini bado una nafasi, jitazame, yuko mama yako, yuko dada yako alizaliwa, yuko dada yako alizaliwa na baba yako Ramla, ni mke wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, alizaliwa na Abu Sufyan. Mtume alimuoa Ramla bintu Abi Sufyan. Nenda ukamtembelee. Akiwa atajistiri haukuona uso wake, fahamu ya kuwa wewe ni mtoto wa nje ya ndoa, kiama kitasimama, hiyo sheria haitobadilika. Na akikupa uso ukamuona, mtoto wa ndani ya mtoto wa nje ya ndoa anarithi. Ziyad akatizama akasema hili safi. Akaondoka akaenda Madina, akapisha hodi kwa mke wa Mtume ambaye ndiyo dada yake, alizaliwa na baba yake Abu Sufyan. Akabisha hodi, akaulizwa man, akajibu Ziyad. Akamwambia Ziyad ndiyo. Mke wa Mtume akafungua mlango huku ameficha uso wake, Rasul, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ndiyo sheria ya mwisho kabisa, hakuna ujanja, mtoto wa nje ya ndoa hatorisi. Ziyad alijuta, kwa nini nilifanya? Nilijitegemea kuwa ataniona dada yangu, ni baba yangu ndio aliyomzaa, atauweka uso wake niuone, lakini aligoma kabisa kuja kufuta sheria ya mwisho. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, msifuati nyayo za watu wako wanatafuta usawa wa mboga, wanatafuta maisha, wanatafuta kazi ndani ya dini. Tufanye kazi tufike katika ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Msithubutu kuwasikia mtoto wa zina harisi, na hakuna sheria itakuja kumrisisha madal haya. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmi aljum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم هذا جهدنا فرض عنا. اللهم هذا جهدنا فرض عنا. اللهم هذا جهدنا فرض عنا. اللهم إن لنا في أجواف المقابر آباء وأمهات وجيرانا وجارات وإخوانا وأخوات. اللهم آنس في تلك البقاع وحشتهم، وارحم اللهم تحت الثرى غربتهم، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. آمين آمين آمين.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.